Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chalamila, mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke, Mhandisi Fulgence Mramba, katibu mkuu Wizara ya Nishati, pamoja na naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati, katibu tawala wa mkoa, mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Chaulembo, mbunge mwenyeji wa jimbo hili la Mbagala, pamoja na dada yetu Dorothy Kilawi ambaye amekuwa pamoja nasi hapa, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi mlioko hapa, ndugu yangu Benoit, CEO wa Oryx Tanzania, na wadau mbalimbali wa nishati safi ya kupikia, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukutanisha hapa leo tukiwa wazima wenye afya njema. Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkuu wa wilaya ya Temeke kwa kuona umuhimu wa kujiunga pamoja nasi leo na kutuandalia wakina mama hawa kwa ajili ya tukio hili muhimu. Leo hii tumekusanyika hapa kuwaunga mkono watumiaji wakubwa wa nishati safi ya kupikia ambao pamoja na changamoto nyingi zilizoko kwenye nishati hii wameona waje waungane pamoja nasi ili kuhamasisha wengine kwa watumiaji wa nishati hii. Kama mnavyofahamu, katika nishati ya kupikia mwathirika mkubwa ni mwanamke, na kwa kuwa mwanamke ndiyo anaishi kwa niaba ya wengine kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, leo wanawake wa Mbagala na Dar es Salaam tumekutana hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio amekuwa champion wa nishati ya kupikia duniani. Kama mnavyokumbuka, mwaka huu kule Dubai kwenye mkutano wa COP 28, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua mpango maalum wa nishati ya kupikia duniani na ameungwa mkono na watu mbalimbali. Na hata mwaka huu unaokuja kutakuwa na COP 29 inayokuja nyingine. Mheshimiwa Rais vile vile amealikwa kwenda huko kwa ajili ya kufanya uimarishaji wa sekta hii ya nishati safi ya kupikia. Kama rais wetu ambaye ndiyo kinara wa nishati safi anaheshimika duniani kwa kufanya kazi hii, basi nchi yetu lazima tuweke mkakati maalum wa kuwafanya wanawake wa Tanzania waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Leo ndugu zanguni wana Mbagala, mnafahamu kuwa ili chakula kiweze kuliwa ni lazima kipikwe, na mpishi kwa kiwango kikubwa kwenye familia zetu ni mama. Madhara yanayotokea na nishati inayotokana na ambayo ni chafu, mpokeaji wa kwanza wa madhara hayo hawezi kuwa mtu mwingine zaidi ya kuwa mwanamke. Wanawake wengi, takwimu tumeambiwa hapa kwamba wanapata madhara ya kiafya kutokana na matumizi ya nishati isiyokuwa safi. Wengi wao wanachukua muda mrefu sana kuifuata nishati kwa ajili ya kupikia chakula kwa ajili yao na familia zao. Mahali pengine wamepata madhara, wengine kubakwa na wengine kupata ajali mbalimbali, kushambuliwa na wanyama ama wadudu wakali wakati wakitafuta nishati hiyo. Ni wajibu wetu kama taifa kumpatia hadhi mwanamke wa Tanzania, sio tu kwa kutamka kwa mdomo wetu, lakini kwa kutengeneza mazingira ili nishati anayoitumia kupikia iweze kupatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu. Nishati hii ikipatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu, moja, itasaidia kukuza uchumi wa mwanamke hapa nchini, lakini kuleta maendeleo makubwa kwa jamii kubwa na kuwafanya watu kupata chakula kilichopikwa kutokana na nishati safi. Basi niwapongeze sana na niwashukuru sana Oryx Tanzania kwa kuungana pamoja nasi kwa kutoa vitendea kazi hivi tutakavyovigawa leo, na hii nikiashiria tu kwamba safari ya nishati safi Tanzania imeanza, na imeanzia hapa Zakhem Dar es Salaam, itakwenda na mahali pengine Tanzania kwa ajili ya kuwapatia nishati safi wanawake wa Tanzania. Ndugu zangu, niwaombe sana viongozi wa serikali, viongozi wa siasa, pamoja na viongozi wa dini, wote mlioko hapa na wale mnaonisikiliza, kwamba ajenda hii isiwe ya serikali peke yake, iwe ajenda yetu sote. Wote tuisukume kuhakikisha kwamba mwanamke wa Tanzania anapata hadhi kubwa katika kusimamia jambo hili. Vitendea kazi tutakavyovigawa hii leo vitakuwa vya kuchochea tu matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini si mwisho wa jambo lenyewe. Niwaombe makampuni mengine yanayozalisha mitungi ya gesi ama gesi nyingine ama nishati nyingine yasibaki nyuma, yafanye kila yanaloweza kuhakikisha kwamba wanawake wa Tanzania wanapata nishati safi na wanapata maendeleo kwenye eneo hili. Sasa kwa sababu tumekuja Dar es Salaam, na wakati namsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema juu ya changamoto mbalimbali ambazo tunaendelea kuwa nazo. Ndugu zanguni, changamoto aliyoisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa mbunge ameizungumza, changamoto ya umeme. Nimesimama hapa kama waziri wa dhamana ya nishati nchini kuambia Watanzania wa Dar es Salaam na hususan ninyi wa Mbagala kwamba changamoto ya umeme iko mwishoni. Iko mwishoni si kwa sababu ya kutamka. Tungependa tusiseme sana, bali matendo yaseme zaidi. Ninyi ni mashahidi. Tumekuwa kwenye mgao kwa muda mrefu. Tutakuwa mashahidi watu wa Mbagala toka tarehe 22 mwezi huu hamkuwahi kuona tunafanya mgao wa umeme. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mipango ambayo serikali inayo ya kuhakikisha kwamba mnapata umeme wa uhakika imefika mwishoni na sasa inatuletea matokeo. Ninafahamu tunayo changamoto ya miundombinu ya kusafirisha umeme. Ndio maana tumeamua kwa nguvu zetu zote tuwekeze fedha nyingi zaidi kwenye miundombinu ya kusafirisha umeme. Ndio maana mnaona laini yetu ya kutoka Gongo la Mboto kuja hapa Mbagala tunaibadilisha, tunaweka laini nyingine kubwa ili iweze kubeba umeme mwingi zaidi. Mlikuwa na transformer hapa Mbagala yenye ukubwa wa KV MVA 50, tunaibadilisha, tunaweka kubwa ya 120, itakutana na hii yenye 50, tutakuwa na umeme mwingi zaidi ambao utakuwa umetulia na hata matatizo ya kukatika katika yatakuwa yamepungua kwa kiasi kikubwa. Mkuu wa mkoa amewaambieni tumeamua kujenga underground cable, waya unaopita chini kwa chini zaidi ya kilomita 6 kutoka Kurasini kwa ajili ya kuwapelekea umeme wa uhakika watu wa Ilala. Maana yake ni kwamba ile lodi yote inayopita huku itakuwa imepunguzwa kupitia lodi inayokwenda Kurasini kutokea Ilala. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba umeme tunaoupata unapo. Ni kweli kuna ongezeko la watu na matumizi ya umeme yameongezeka, lakini sababu ya pili inalingana sana na tukio tunalolifanya leo. Umeme tunaozalisha, ndugu zanguni, unatokana na vyanzo vya maji. Maji yakipungua, kwa vyovyote vile uzalishaji utapungua. Maji yanapungua kwa nini? Yanapungua kwa sababu nyingi, mojawapo ni ukame, lakini sababu kubwa ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara ni uharibifu wa mazingira tunaofanya kutokana na shughuli za binadamu. Mabwawa yetu haya mnayoyaona yanatokana na watu, yanatokana na maji ambayo yako kwenye vyanzo vinavyozalisha maji. Sasa kule kwenye vyanzo vinavyozalisha maji watu wamejaa, wanafanya shughuli za uharibifu wa mazingira. Kwa vyovyote vile maji yale hayawezi kuwa mengi kama ilivyozoeleka huko nyuma. Leo tuna mradi mkubwa mkubwa hapa Afrika Mashariki wa kwanza wa Julius Nyerere. Mkubwa hapa Afrika ni mradi wa tatu, na hapa duniani ni mradi wa 60. Mradi mkubwa unaozalisha megawati zaidi ya 2115. Mradi huu tusipousimamia vizuri, Tukalinda mazingira yetu, tutarudi hapa tena bwawa limekauka kwa sababu ya watu wanaofanya shughuli ya kuharibu mazingira. Ndio maana kampeni ya kumpatia mwanamke nishati safi ya kupikia ina uhusiano wa moja kwa moja na kulinda mazingira yetu. Mazingira yetu yakilindwa yakawa salama, yatatupatia maji ya uhakika. Maji hayo yatatusaidia kwenye kilimo, maji hayo yatatusaidia kwenye matumizi mengine ya chakula, maji hayo hayo tutayatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme. Umeme utatusaidia kwa ajili ya kujenga viwanda na kuwapatia ajira vijana wetu wanaomaliza digrii wakiwa wengi hapa nchini. Hili jambo ndugu zanguni haliwezi kuwa la mtu mmoja, wala haliwezi kuwa la Wizara ya Nishati ama Wizara ya Mazingira. Ni jambo linalopaswa kuwa letu wote. Nataka niwaombe sana Watanzania wote tuwe na wivu na mazingira yetu, tulinde vyanzo vya maji. Mahali ambako tunakata kuni tuache kukata kuni, badala yake tuwapelekee watu nishati safi ya kupikia, yakiwemo majiko banifu, lakini ikiwemo mitungi ya gesi na nishati nyingine mbadala, ukiwemo umeme kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuweza kulinda mazingira. Wakina mama waliokuja hapa leo, nataka niwahakikishie hili jambo tunalolifanya leo, hatukuja hapa kwa ajili ya kuonyesha tu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha mkakati huu utakuwa endelevu kuanzia hivi sasa. Tunaanza na ninyi, tutawafuata kwenye taasisi mbalimbali, kwenye shule za boarding ambako wanafunzi wanakaa, kwenye magereza, kwenye hospitali na mahali pengine kote ambako kuna mkusanyiko wa watu. Serikali tumeshatoa maelekezo ya kuzuia matumizi ya kuni kwenye kupika, badala yake tuanze matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwemo gesi kama walivyoeleza wenzangu. Nataka nitoe wito kwa wakuu wa taasisi, wakuu wa shule na hata wakuu wa magereza kwamba tuanze kubadilisha mifumo yetu ya nishati ya kupikia, tuhame kwenye matumizi ya kuni na mkaa, sasa tuanze kutumia nishati safi. Wakati nilivyokuwa pale studio, mkuu wa mkoa alichomekea jambo moja la muhimu sana. Akasema hivi, taasisi zetu za serikali zinachukua muda mwingi zaidi kukamata wanaouza mkaa, haukamati wanaoharibu mazingira. Nikamuelewa, nikajiuliza, hivi kweli gunia la mkaa lililotoka Mkuranga halikuota kutoka mbinguni likadondoka muuza mkaa kalibeba? Hapana. Ukiliona gunia la mkaa linapita hapa, maana yake ni kwamba kuna mti mmoja mahali fulani umekufa. Kama kuna mti mahali fulani umekatwa, maana yake ni kwamba kuna mazingira mahali fulani yameharibiwa. Inaweza ikawa mbali sana na hapa Zakhem, pengine ikawa ni Lindi, lakini madhara yale yatakapoanza kutupiga, atatupiga sote wa Dar es Salaam na wa Lindi. Ukiona mbeba mkaa amebeba, maana yake ni kwamba kuna mtu mahali fulani hakusimamia vizuri kulinda misitu yetu. Mamlaka za serikali za mitaa, wizara na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba tunalinda uvunaji wa miti holela na tunabakisha tu uvunaji wa miti unaoruhusiwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunalinda mazingira yetu na kujihakikishia kuwa tunakuwa na Tanzania ambayo haina ukame na wala haina matatizo ya umeme kama tuliyopitia. Baada ya kusema hayo.